For the public consumption. Gen Man is here.
Tangu mwaka 2022 rapper Kanye West alitangaza rasmi kuwa ana nia za wazi kugombea urais wa nchini Marekani kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2024, lakini kwa sasa mambo ni tofauti. Hii imethibitishwa na wakili binafsi wa rapper Kanye West aitwaye Bruce Mack, ambaye ameweka wazi kuwa rapper Kanye West hana mpango wowote tena kugombea ama kuwania kiti cha urais kwa mwaka 2024. Wakili huyo hajataja ni nini sababu ambazo zimefanya rapper Kanye West kuja na maamuzi haya, lakini tu haya ndiyo maamuzi ya sasa ya rapper Kanye West, na hili limefuatia baada ya interviews kadhaa kabla ya kujitenga na masuala media. Rapper huyo kuweka wazi kuwa baada ya kufeli mwaka 2020 kwenye uchaguzi ambao alihusu kama rapper pekee ambaye aligombea kiti cha urais na kushindwa, mwaka 2024 anakuja tena na kuanza kampeni ya kuvalia mavazi ambayo yameandikwa hii 2024, lakini pia kutafuta watu ambao ni wabobezi kwenye masuala ya siasa na kuonekana kuna ukaribu mkubwa sana. Na kuna kipindi alisema kuwa amevutiwa na mmoja ya mtu ambaye ni omba omba huko nchini Marekani baada ya kugundua kuwa ana uwezo mkubwa sana wa kuzungumza na hata kuongoza, na kusema kwamba anahitaji awe campaign manager kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 ambapo atagombea urais. Lakini kwa sasa hii ndio taarifa ambayo inamhusu rapper Kanye West. Huenda rapper huyo kwa sasa anahitaji kuwa na utulivu mkubwa sana katika kila kitu, kama ambavyo kwa sasa hajihusishi na masuala ya mitandao ya kijamii. Ni muda mrefu ametoka nchini Marekani tangu mwezi Mei, ambapo kwa sasa yupo Italy, lakini pia kutokujihusisha na muziki kwa mwaka sasa. Hii hapa ni SNS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.